Nani wewe bwana? Nimeona asubuhi leo kwamba eti naomba niuone mkataba wa Mzize. Wewe. Hey, nchi kila mtu jua ana tatizo lake ujue. Yaani mtu kaamka asubuhi kaingia Instagram anasema eti naomba kuona mkataba wa Mzize. Wewe. Jamani, sio tu Mzize. Wachezaji wa Yanga wazawa thamani zao hazifanani na wachezaji wazawa wa timu nyingine. Thamani zao za kimkataba mnaweza mkapita mkawauliza mmoja baada ya mwingine ambao ni marafiki zenu. Sisi tuna wachezaji wanaolipwa ghali zaidi kwenye ligi hii, kwenye timu yetu. Hivi mnajua kumbakisha Mzize Yanga na akabaki na tabasamu sio jambo jepesi. Ilibidi tu iwe ni ishara ya kuwaonyesha thamani za hawa wachezaji. Ule ukuta wa Taifa Stars wa Ibrahim Bacca na Dickson Job, ule ukuta kucheza Yanga consecutive sio jambo jepesi. Thamani ya wachezaji wao ni kubwa. Ukimwangalia Mudathir Yahya thamani yake ni kubwa. Kwa mimi sizungumzii part tu ya Mzize. Thamani ya local players kwa Yanga ni kubwa. Juzi tumemsajili hapa Casemiro kutoka Mlandege. Juzi tu hapa Casemiro. Juzi. Hata Yanga hajafika hata miezi mitatu. Kanifuata juzi ananiambia bwana sasa tafute mpango kutafuta kiwanja hapa. Aanze ujenzi. Juzi tu hapa. Vibunda hivyo she. Hela hizo. Thamani za local players Yanga ziko juu. Wote ziko juu. Thamani ya foreign ziko, ule uwiano ambao katikati pale umewafanya players wote wamerelax kwenye timu. Hawezi kusikia migogoro hata kidogo kwa sababu kuna uwiano mzuri wa maslahi na thamani zao. Kwa hiyo hilo amelizungumza rais wa club na ndiyo msemaji wa mwisho wa taasisi yetu na ndiyo liko hivyo. Mchezaji mwenye thamani zaidi kwenye klabu yetu ni Mtanzania mwenzetu. Nilitarajia iwe habari kubwa, muifurahie, muishangilie, ichambuliwe. Lakini matokeo yake watu wanaanza kudai huo mkataba wenyewe. Uko wapi ule? Tuuone. Tungesema analipa mtu fulani wa nje mngesema sawa. Lakini ngataja mzawa mnaanza kudoubt. Hem, tuuone mkataba kwanza. Hii nafikiri kama iko sawa. Nafikiri hiyo mtaangalia namna gani ya kuiweka, lakini hapana, ndio maana nasema yani ni cheap agenda ambazo sijui kuna uoga, yani watu wana uoga, yani sijui. Mimi nitakwambia ukweli ndugu yangu. Ijumaa Benjamin Mkapa, wana Yanga watakuja hata vifua wazi. Yaani wana Yanga hii wiki wananchi ishakuwa siku yao, ishakuwa sikukuu. Yaani ishakuwa tamasha kubwa ambalo wewe huhitaji kuwaambia watu wavaeje shekhe. Ni sikukuu yao. Watakuja hata vifua wazi Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo clip unayosema shekhe ni propaganda. 2 years ago imezungumzwa. Sasa sio kuna kauoga fulani kameingia wa Yanga watatufunika mahala, yani sielewi. Yaani sielewi imekuwaje yani. Lakini tukaangalia tukaona tukawapuuzia tu. Na wana Yanga wanapuuzia tu vitu kama hivyo. Wanapuuzia tu. Sababu clip yenyewe ukiangalia hata sponsor waliokuwa nyuma wakati nazungumza ni sponsor wa miaka hiyo. Sio hao tuliokuwa nao sasa hivi. Hivi propaganda vidogo vidogo tu. Lakini tuwaambie ndugu zanguni, mwaka huu tutawafunika tena. Tutawafunika tena mwaka huu. Na ndio maana tumewasisitiza wana Yanga wanunue tiketi mapema. Unajua Ijumaa sasa ndiyo siku ya kilele cha wiki ya wananchi. Ni siku ambayo Afrika itakwenda kutulia kuiangalia klabu yenye thamani kubwa sasa hivi barani Afrika ikifanya jambo lake. Ni siku ambayo tutakwenda kufundisha kwa vitendo namna gani tamasha kubwa na bora linatakiwa kuandaliwa na kupangiliwa mpangilio wake kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tunazungumza hivi tukiwa na nguvu kubwa kwa sababu tunao wadhamini wa kutosha wa kutupa nguvu Young Africans Sports Club kulifanya tamasha la wiki ya wananchi mwaka huu kuwa tamasha bora na la kihistoria. Tiketi zinaendelea kununuliwa na zinakwenda vizuri kweli kweli. Naamini siku ya leo tiketi za VIPB zitakuwa zinamalizika.
Wanangu wa mzunguko, kutoka jana mpaka leo naona kasi imeongezeka kwelikweli. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba mashabiki na wanachama Young Africans kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Huu ni wajibu wetu. Hakuna mshabiki wa timu nyingine atawajibika na kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa isipokuwa sisi wanayanga wenyewe. Huu ni wajibu wetu 100%. Kila mwanayanga unatakiwa umwambie jirani yako heshima ya full stadium siku ya Ijumaa ni heshima yetu wanayanga wote. Ukiona mpaka sasa hivi Jumatatu bado haujakata tiketi ya kuja Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa, basi amini wewe ni katika watu ambao wanaikosea sana klabu yako ya Young Africans Sports Club. Tunatakiwa tuweke jitihada kubwa kwa kuhamasishana mmoja baada ya mwingine, tumalize tiketi hizi mapema, twende kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa, twende tukasherehekee tamasha letu, tamasha kubwa na la kihistoria. Yako mambo mengi yameandaliwa pale. Siku ya jana tumeshamtangaza msanii Zuchu kwamba ndiyo msanii ambaye atakuwa ndio main kwenye performance, lakini tuna orodha ndefu ya wasanii wengi kwelikweli ambao wataperform siku hii. Kuanzia siku ya leo kwenye kurasa za mitandao ya kijamii ya Young Africans tutaanza kuwatangaza wasanii hao ambao tumeshakubaliana nao kwa ajili ya kuja kuperform. Lakini yako matukio ambayo tumeyaongeza kwenye tamasha la mwaka huu ambayo ndiyo mara ya kwanza yatakuwa yanafanyika kwenye matamasha. Sisi wenyewe tuna shauku kubwa ya kuona jinsi gani matukio haya yatakwenda kuwasisimua watu watakaofika Benjamin Mkapa. Matukio haya kwa mara ya kwanza tuna imani kubwa yataweka alama ya ukubwa na ubora wa tamasha la wiki ya wananchi. Wenzetu wa Bandari kutoka Kenya ambao tutacheza nao huu mchezo, nitakuja kuwatangazia lini watakuja kuingia hapa Tanzania kwa ajili ya huu mchezo. Lakini upande wa kikosi chetu mambo yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kuonyesha uhitaji wa huu mchezo wenyewe, yani kuonyesha wachezaji kuhitaji ili tamasha. Mchezaji wetu Celestine Ecua ameomba kuondoa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Chad baada ya juzi kucheza na kuwashona Ghana. Ameomba kuondoka awahi kuja kujoin kwenye kambi yetu afanye maandalizi ya mwisho mwisho ili awepo Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Yote jitihada anafanya mchezaji kwa ajili ya kuja kutupa raha sisi. Hata kuingia pale Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa ana mauchovu uchovu hivi. Kwa hiyo mashabiki wenzangu, wanachama wenzangu wa klabu ya Young Africans, Ijumaa ni siku yetu. Wachezaji wako tayari, technical bench iko tayari, viongozi wako tayari, na sisi tuonyeshe utayari wetu kwa kumaliza tiketi mapema, tuje tuenjoy kwenye siku yetu pale Ijumaa. Alafu baada ya hapo sasa tarehe 13 ambayo ni Jumamosi, patakuwa pana after party. Na hii nimesema Jumamosi, maana yake Ijumaa ile itakapoisha ndo usiku wake tunamkia Jumamosi. Kwa tutakuwa pia na usiku wa kufurahi na kumaliza sherehe zetu za wiki ya wananchi tukiwa kwenye vibe la kutosha. Kwa hiyo niwaombe mashabiki, wanachama wa klabu yetu Young Africans, ratiba hii ambayo nimeisema ambayo inaanza siku ya kesho, tushiriki kwa 100%, tujitokeze kwenye haya matukio, tuchangie damu, tukapande miti, tukafanye usafi, lakini wa kipekee pia tushiriki kwenye tukio la dua na kuiombea klabu yetu. Baada ya haya machache ambayo nimeyazungumza, ninao pia washirika wetu ambao ni wadhamini wa klabu yetu Young Africans.